Sikiza nikwambie. Kitu kikubwa ninachotaka nikijue, ulilala wapi na umelala wapi na ulikuwa na nani? Na huna hata haja ya kuniongopea, kwa sababu ulipokaa wewe umeonekana, watu wamekuona. Sasa naomba uniambie kitu kimoja, Baba Isa, umelala wapi na ulilala na nani? Ndicho hicho ninachotaka mimi kukijua sasa hivi.
Sawa kabisa, mimi nimekuelewa mke wangu. Kwa sababu umetaka kujua, nitakuelekeza. Mimi nilivyokuja hapa kurudi asubuhi sasa hivi nikajua hutoweza kuniuliza kitu chochote, lakini umetaka kujua, basi ngoja nikwambie ukweli. Yaani kwa hivi ni kweli watu walinifuma. Na watu hao walionifuma, huyo mwanamke alionifuma naye.
Kulala huko huko.
We mpumbavu nini?
We.
Na tena naomba unisikilize.
Mama Aisa.
Na yani we Hey.
Mama Aisa.
Nisikilize nikwambie. Unanijibu nini? Tena unanijibu una wasiwasi Baba Isa. Unanijibu umelala kwa mwanamke. Na ndipo kwa ulikokuwa unalala na unaendelea kulala, yani unanijibu mimi hivyo. As if kama unamjibu mwanamke wako tu wa mtaani.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mke wangu na mimi ni mume wako. Sasa kwa nini kitu unachofanya wewe unanificha mimi? Sasa nisikilize ukweli nikwambie.
Dada yake.
Chanongwa huyo. Karibu mdogo wangu.
Asante, vipi?
Nimekaa hapa nimepumzika baada ya huyo cha usumbufu kulala.
Mwanao yuko wapi?
Amelala tena, umechelewa, alikuwa anacheza cheza hapa, yani ni amekuwa ni mtundu. Chanongwa ule, nikikwambia ulezi shida. Yaani ni mtundu amepitiliza mpaka amefikia tu amelala. Ndio mimi napata muda sasa hivi nakaa napumua.
Yaani mimi hizo habari ndio sizipendagi. Kwa hiyo kakusumbua hapa.
Chanongwa, unajua mimi sikuelewi. Au tayari wewe mbona unaanza kuchukia watoto?
Tayari nini?
Hujui mimi nazungumzia nini?
Mimba.
Ehe.
Unanichekesha. Hivi wewe dada yake mimi kwa kuniangalia mimi naweza nikabeba mimba au mimi nikawa na mtoto?
Makubwa. Wewe. Hivi unajua ni mtoto wa kike? Na kwenye utoto wa kike unatoka sasa hivi unaelekea kwenye umama. Siku zote heshima ya mwanamke, faraja kubwa ya mwanamke ni mtoto wake. Ukiwa na mtoto wake kama hapa nakwambia mimi nimecheza cheza naye, kanichekesha, kanikera, kaniuzi, kanifanyia vituko, nimempiga kidogo amelia, mwisho siku amelala, mimi napumzika. Hii ndo faraja yangu. Sasa wewe mwenzangu unaponiambia eti utaki mtoto sijui kusumbua sumbua kukelekele nini?
Kusema za kweli mimi sijajifikiria kuhusu swala hili na siwezi nikalifikiria. Kwa sasa hivi niache hela. Nianze habari tio tio. Mweza kwa mimi siwezi kusema za kweli.
Haki ya Mungu, pesa zipo. Aliyekwambiaga pesa zilishai kuisha nani? Yaani wewe hapo utakaa, utapata ujauzito, utazaa, utalia mtoto wako, utaendelea kutafuta pesa. Pesa always zipo pale pale. Ni wewe tu kujiamulia sasa hivi nataka nichote kiasi hiki, nipate kiasi hiki, ni wewe. Ila mdogo wangu, fanya maamuzi, fanya mambo yote, fanya mambo yote. Angalau upate hata mtoto wako huyu mmoja. Kweli mimi nakuwa pia. Uache hata alama naye duniani, hata ukiondoka kumbukumbu yako inabaki.
Yaani mimi dadake mimi habari hizo kweli sizitaki. Inaanza kushika shika mimkojo sasa hivi mimavi sijui minini. Mimi kweli kwa kweli hapana, kwa sasa hivi hapana. Ikifika huko mbeleni sawa, nikimtaka nitampata. Si bado anaendelea kuwepo.
Tuacheni nayo. Huku umetokea wapi?
Unajisaulisha dadake. Hivi wewe mimi unijui?
Kwenu huku mishemishe hizo vipi?
Nimetoka kwa mishemishe hapo. Kama kawaida yangu.
Hey, ila kweli. Na yule nani yule? Una rafiki yako mmoja waga unapendaga sana kutembea naye yule mdada yule.
Nani?
Anapendaga kuvaa mara vibukta, yani ana vinguo vyake vya ajabu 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 ajabu.
Nandi huyo.
Ehe, wala Nandi. Hivi yule mdada yupo?
Yupo, aende wapi?
Mimi waga najiulizaga na wewe unaitembea naye, naomba leo nikuulize. Hivi yule ana haya? Hata aibu asikiagi zile nguo anazovaa vaa?
Na ndio maana tunarudi pale pale. Yaani wewe umeshazoea kuolewa kuvaa haya madela. Sasa unamzungumzia Nandi? Nandi anaweza kavaa vitu kama hivyo?
Yaani akipitaga pale kwa wale wa baba wale wazee wanaokunywaga kahawa wanacheza draft pale Mwembeni. Wakikaga wanamuangalia anapita fia hana habari ajali wala nini yani.
Wewe afu usichokijua wanamuelewa vibaya.
Wale wazee? Kweli ana nyota ya wazee. Wale
wanamuelewa mimi ninavyokuambia. Wale wazee hawafu.
Kiukweli mimi mwenyewe namkubaliana baba. Chanongwa mdogo wangu. Mimi nimekuja hapa mdogo wangu na shida. Ndio maana nimeamua nije mimi mwenyewe nyumbani kwako.
Fanyaga kuniambia hiyo shida yenyewe.
Na shida, na hii shida naamini kabisa hakuna mtu mwingine anayeweza kunisaidia ila ni wewe. Kwa sababu najua kabisa iko ndani ya uwezo wako. Bwana, yani nisiwe hata nakuona kuona. Kuna siku ulikujaga nyumbani ukaniambia kwamba yani wewe huwezi kushika ujauzito mpaka utakapotaka wewe mwenyewe.
Umo umo.
Ina maana kuna majambo yako umeyafanya. Sasa mimi kwa kipindi hiki mdogo wangu sitaki kushika ujauzito. Nataka nitumie njia ambayo unaitumia wewe ili kwa kipindi hiki nisishike ujauzito. Hiyo ndio shida yangu kubwa.
Daroda. Unajua unanishangaza. Kwa sababu mimi ninavyojua kuna maamuzi ya ndani ya ndoa na maamuzi binafsi. Je, swala kubwa kama hilo umemshirikisha mumeo?
Roda, sio kila kitu cha kumshirikisha mume wangu. Kuna vitu lazima ashirikishwe, ila kuna vitu kama mwanamke inabidi nivifanye mimi kama mimi. Kama ingekuwa ni hivyo basi ingekuwa chumvi kisha namwambia mume wangu chumvi imeisha. Sina maana chumvi imeisha najiongeza nanunua tu, maisha yanaendelea. Ushafahamu? Lakini kwenye hili kwa sababu mimi ndio mbebaji tumbo na mimi ndo mlezi wa watoto. Mpaka nakwambia hivi mdogo wangu, ina maana najua nini nakifanya. Mume wangu hawezi kujua kama mimi nimetumia njia zozote. Ushanifahamu? Ni kikubwa ni wewe tu kunisaidia mimi. Afu hayo mambo mengine kuhusu sijui mume wangu, kuhusu sijui kuzungumza na mume wangu, hayo mambo mengine niachie mimi. Mimi najua mwenyewe nitayamaliza vipi.
Daroda. Yaani unanishangaza kwa sababu unakumbuka nimekwambia kwamba kuna maamuzi alafu kuna maamuzi ndani ya ndoa. Hili swala kwa upande wangu mimi naliona ni kubwa sana. Alafu wewe si ulikubali kuolewa? Na mimi ninavyojua mtu akikubali kuolewa ni hapo ni kuzaa. Sasa umezaa mtoto mmoja alafu unapumzika. Unajua hili swala ni kubwa sana.
Ngoja Chanongwa wewe, mpaka nimekuja kwako najua nimejua kwamba wewe mjanja. Alafu huu Swahili wewe una. Ndio maana nimekuja kwako. Kwa nini sijakurupuka nikaenda kwa watoto wengine, wa dada wengine huko? Nimekuja kwako. Na wewe mdogo kwangu, kwa sababu nimejua wewe mjanja, afu shamba shamba una, uswahili swahili una. Hawa wanaume sio wa kualia yamini. Hata kama ni mume wako wa ndoa. Yaani hawa wanaume ni kama watoto, inatakiwa tuishi nao kwa akili sana. Mwanaume ni kiumbe ambaye hajawahi kuwa mkweli hata dakika hii moja. Yaani muda wowote anaweza akakubadilikia na hutoamini kwamba huyu ndio yule ambaye tulikuwa tunapendana mapenzi shata shata, hatujawahi kugombana. Na mwanaume yeye hajali hilo. Mwanaume anakuzalisha mwaka huu, mwakani anataka tena kuzalisha. Yaani ashakufanya wewe nguruwe. Kila mwaka unazaa. Mimi hayo mambo siyataki. Kwa na najaribu tu kulinda afya yangu, kulinda mwili wangu. Aidha bado mdogo sana. Kwa mimi nasubiri at least nipate njia ambayo itaweza ikanifanya nikakaa kuanzia miaka 3 kwenda juu, 3, 4, 5 mpaka 7. Nipumzike ili nikija kuzaa nakuwa na nguvu ya kulea.
Yaani mimi sio kwamba nimekukatalia, ila mimi naogopa kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Yale mambo ni makubwa. Mimi mzee unavyoniona hapa mimi mguu wa kutoka. Yaani muda wote ndio hayo maamuzi binafsi ninayoongelea hapa. Yaani muda wote mimi nikiamua kutoka mimi natoka. Lakini sasa wewe ni mke wa mtu. Alafu isitoshe hujamshirikisha mume wako. Wewe ni kama ni tatizo hilo unanisababishia matatizo mwenzio. Mimi mwenyewe hapa unavyoniona mimi matatizo. Bado tena unaniletea matatizo.
Sikia nikwambie. Unajua mimi mkubwa eh? Mpaka nimekuja hapa ina maana najua ninachokifanya. Sikia nikwambie Chanongwa. Kama unaweza nisaidie. Kama huwezi kunisaidia niambie kwamba dada, mimi msaada nayo imeshindikana. Navaa viatu vyangu naondoka, hutaona na kusumbua.
Basi sawa, usijali wewe udugu wangu. Kuhusu hilo mimi nitakusaidia. Yaani usijali, lakini sasa ndio nilikuwa nahofia kwa sababu wewe mke wa mtu afu umeolewa na ndoa.
Mke wangu Roda. Nimekuita hapa. Kuna jambo nataka tuongee. Unajua sasa hivi tuna mtoto mkubwa anaitwa Aisam.
Ana miaka 3 na miezi yake kishakuwa yule. Sasa mke wangu, mimi nilikuwa nakuomba, hebu jaribu kunipatia mtoto mwingine ili familia ipanuke. Unalionaje hilo mke wangu?
Sio wazo baya mume wangu, hilo ni wazo zuri kabisa. Na ukisemea swala la watoto, na sisi ni wanandoa, nikipinga tena nitaonekana mimi ni mwanamke wa aina gani? Ushanifahamu? Hilo swala la heri na swala la kupinga mimi siwezi. Unaambiwa mtoto mmoja huyo huyo kukaa naye kidogo mtihani. Maana sisi tunamwangalia huyo huyo, Mungu anamwangalia huyo huyo, shetani naye anamwangalia huyo huyo. Kwa hapo kikubwa tu tuendelee kumwomba Mungu inshallah kama akitokea. Wazo ulilosema zuri la kuongeza mtoto. Lakini mume wangu mimi nilionelea kama tungelipa muda kidogo, angalau tumpe hata nafasi ya mwanetu huyu afurahie upendo wetu. Unajua Haitham mimi naona kama bado ni mdogo sana. Miaka 3. Kwa nini tusingesubiri hata mwaka mmoja mbele? Naye anakuwa ashakuwa kuwa kama ni nasari ameshaanza. Alafu sisi ndo tuanze jitihada ya kutafuta mdogo wake mume wangu.
Kusema kuvumilia mwaka mmoja tena mbele, mbona umepeleka mbali sana? Kwa sababu hivi ana miaka 3 na miezi 8. Miaka 3. Unahofia nini mpaka unasema tuongeze mwaka mmoja mbele?
Aka. Ninahofia nini mume wangu? Mume ninaye, nyumba tunayo, uhakika wa kula ninao, nahofia nini? Ila kikubwa nilichokuwa naangalia kwamba Haitham baadaye asije akaja kujisikia unyonge, unajua eh? Tumeshajifunisha leta mtoto mwingine hapa mdogo wake. Sisi attention yote tunaiweka kwa mtoto. Mapenzi yote tunaiweka kwa huyu mtoto mpya. Kwa mimi sitaki mwanangu ajisikie unyonge. Nataka wakati tunamlea huyu na Haitham naye anatusaidia kumlea mdogo wake kwa sababu naye anakuwa ashakuwa kuwa.
Ni kweli. Sasa mimi nilikuwa nachosemea kwamba tutafute mwingine kwa sababu gani? Yule ana miaka 3 na miezi 8. Kwa hiyo mpaka uje kushika mimba miezi 9 uje kujifungua, yule kishafikisha 4 na miezi yake kabisa huko. Umeona inakaribia 5 kabisa. Kwa hiyo ndio maana nimesema hivi, nimeshalifikiria, nimefikiria mbali sana. Mke wangu, sisi wana familia. Mtoto mmoja tu. Bwana.
Hilo kweli.
Tuongeze bwana.
Hamna shida mume wangu. Mimi kwenye hilo nimekuelewa kabisa na sija kupinga mume wangu. Ila wakati sisi tunapanga letu, kumbuka naye Mungu anapanga lake. Sisi tunapanga tuongeze mtoto mwingine, lakini hatujui Mungu katupangia nini. Kwa hiyo kikubwa tuombe dua katika jambo letu, Mungu atie ili yake. So unafikiri hapo mimi eti nianze kukibana bana, nianze kubana bana uzazi na ubania nini sasa mume wangu eh?
Roda, katika siku zote leo umenifurahisha sana. Tena umenifurahisha sana, sikutegemea kama ungenikubalia kama hivi.
Sasa mume wangu nakupingaje tena? Na umependeza baby.
Sio mwenyewe, wewe ndio umenipendezesha, sio mimi. Wewe ndio umenipendezesha. Kama nilivyokuambia mwanzo, chumba ndio hiki umepata na kilibaki kimoja tu. Na sikutaka kumpangisha mtu yoyote, lakini wewe umekuja ukanielekeza, nikakuona mtu wa heshima, na ndio maana nikupatia chumba tu hiki. Alafu kitu kingine, kichumba hiki kule kwenye bafu kule nilikuwa sijakuelekeza vizuri. Kule kuna mabomba haya mawili. Kuna bomba kutaka la kufungua tu la kuosha mikono, na kuna lingine la kufungua inatoka maji juu, maji ya koki. Umeona? Ya mabomba ya mvua, maana wenyewe wanasema wahenga. Na kitu kingine, mabomba ya mvua kuna mabomba mawili. Ukifungua tena huku una maji yanatoka ya baridi na kuna maji yanatoka ya moto. Kwa hiyo chaguo lako wewe. Yanatoka ya moto leo ogea moto, kesho ogea baridi. Kazi kwako.
Basi haina shida. Mimi niseme tu nimefurahi na umeonyesha ukarimu, inaonekana wewe ni mtu mkarimu sana. Na nikwambie tu mimi hichi chumba nimekipenda na nitakilipia.
Ndio.
Bora hata usijali kwenye hilo, wewe kuwa tu na amani. Na mimi naamini kwamba wewe huwezi kuniongopea mimi. Kwa sababu umeniambia yote haya na ukiangalia mimi nakaa hapa. Na uzuri ni nyumba yako, yaani hujanipeleka kwenye nyumba ya mtu. Ungenipeleka mtanga basi ningesema wewe uende kawa ni muongo au ni tapeli tu. Ili mbali ni nyumbani kwako na wewe unakaa pale, mimi nakaa hapa. Si mbaya, niseme tu mimi nakuamini wewe.
Basi haina shida, kama nilivyokuambia mwanzo, na mke wangu yupo ndani, yupo kwa ndani, inaonekana anaangalia katuni, maana mtu akupenda sana katuni katuni. Umeona? Kwa hiyo bwana, kuhusu mambo hapa na hizi tailizi hizi, kwa sijakwambia. Hizi tailizi hizi hata usipodeki Hizi zenyewe ukifuta tu hizi zinakuwa safi kabisa, hazina hata mambo mengi. Sio talizi zingine mpaka uwe nami sio kutu kutu aka talizi zangu mimi mzeka za special kabisa, ukifuta tu inatoka. Kwa hiyo inakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo karibu sana, nimekukubalia wewe kwa sababu nimeona utu wako, umeonyesha utu na upendo kwangu.
Sawa. Haina shida, mimi nimekuelewa na nikwambie tu mimi nashukuru kwa yote. Unajua nilikuwa natafuta chumba kwa muda mrefu kwa sababu sehemu nilikuwa nakaa mimi kidogo ilikuwa sio sehemu nzuri.
Ndio.
Kiukweli nilikuwa sijaipenda. Baada nimekutana na wewe ustazi na umenielekeza kila kitu. Umeniambia hapa kuna uamani, yani wewe kuwa huru kuwa na amani. Basi haina shida. Ningependa kujua kitu kimoja.
Ndio.
Nimeona kuna bomba hapa.
Ndio.
Sasa sijajua haya maji ni ya chumvi au ya kunywa. Kwa sababu unajua kwa mabondeni asilimia kubwa sana maji yao huwaga ni ya chumvi.
Ni kweli kabisa, ila sasa nikutoe hofu na nikuondoe kabisa shaka. Hili bomba hili siwezi nikakudanganya wala lazima nikwambie ukweli kwa sababu mimi nakaa hapa tu hapa, kwa sababu nikikuogopea wewe utakuja pale ustazi vipi mbona sioni ulichoniambia? Hili bomba hili bwana ni maji ya chumvi. Na hili bomba maji kuna siku yanatoka, kuna siku nyingine hayatoki. Ila kuna bomba tukivuka tu hapo mbele tu hapo kuna bomba la maji safi kabisa, muda wote maji yanatoka.
Basi haina shida, hiyo sio mbaya. Ningependa kujua kingine.
Ndiyo.
Hivi kuhusu duka vipi? Maduka huku yako mbali au ni karibu karibu tu hapa maduka yapo?
Maduka? Maduka tena hapo ndio hapo karibu kabisa. Ndio maana kwamba mimi nimekuleta sehemu nzuri, kila kitu mahitaji yote binadamu anapata. Yaani kila kitu kipo. Maduka ukipandisha tu hapa, ukitukizia ukivuka tu hapa kuna kimsingi hapa umefika dukani dadangu.
Hamna shida, nikwambie tu mimi nashukuru kwa kunikaribisha vizuri na mimi nimependa hapa mazingira hapa kidogo kweli ni matulivu sana.
Ndio.
Yaani kumetulia sana.
Sawa.
Ila bei si ndio ile ile, usije ukanipandishia bei maana nyinyi hamuaminiki madalali. Wao mnataka niongeza kiasi fulani, inakuwa sio vizuri.
Yaani ile ile tuliambizana ile ile bei, hamna sijazidisha na wala sijakupunguzia, pale pale.
Basi sawa, na nikwambie tu mimi hapa nilipo nataka nilipe kodi ya miezi 8.
Ndio. Miezi 8? Unajua miezi 8? Ndio maana nikwambia hivi, Mungu kakuunganisha unaona mimi hapa ili tuweze kufanya kitu kimoja kizuri. Na kweli, miezi 8. Safi sana. Mimi ndo nahitaji watu kama nyinyi.
Sawa, haina shida kwa sababu unajua nini? Mimi ni mwanadamu. Alafu na kazi ninayofanya huwa kuna muda inakuwa inasumbua. Kwa hiyo nimeona ni bora nilipe kodi ya miezi nyingi, hata kama ikaja ikazingua hapa katikati mimi niwe naendelea kuishi, siumizi kichwa kuhusu hela kodi. Ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Ila si mbaya.
I say, nashukuru sana. Hapa ni kazi ni kwako. Mimi hapa chumba nimeshakuonyesha, kila kitu nimeshakuelekesha, nimeshakuelekeza kila kitu. Umeona? Kwa hiyo ndoa shaka kabisa, mimi sina kinyongo na wewe. Hapo ukishahamia hapa, wewe mwenyewe utapenda utakuwa ustazi kweli kaleta sema muhimu. Mimi mahitaji yote hapo utapata. Kwa hiyo ndoa shaka kabisa mama yangu.
Basi haina shida, mimi basi twende nikakulipa.
Basi haina shida kabisa. Wewe karibu sana hapa, nyumba umepata. Nyumba hapo umepata. Yaani huku kuna nyumba nyingine nataka nijenge jenge huko. Huko upande huko.
Hapo hapo na geti.
Hapa nataka niweke geti. Si umeona mwenyewe nimeshaweka hivi? Bwana. Kwa hiyo karibu sana.
Basi haina shida.
Haya, haina shida kabisa.
Yaani mume wangu nimeamini wewe leo kiboko. Yaani leo umeniweza.
Kwani?
Yaani umeipamba chumba, ni chumba umekipamba. Yaani umekipa sifa ambazo hata kile chumba mimi tangu nimehamia humu ndani sijawahi kuziona.
Mke wangu, kwanza usichokijua wewe, sifa ya kwanza kabisa ya madalali, madalali ni uongo. Yaani ni uongo kabisa. Yaani bila kumdanganya mteja wako, huwezi kufanikiwa kabisa kwenye udalali. Yaani ufanikiwi mke wangu.
Lakini sio kwa zile sifa na sio kwa uongo ule. Yaani umemwambia kwamba eti malumalu za pale hata usipodeki ukifutafuta tu, yaani nyumba iko mswano, nyumba nzuri. Ulichonichosha mimi haswa kumwambia maji yanapatikana hapo tu nyumba ya jirani. Yaani uendi mbali. Kweli? Baitha maji kule mabondeni mimi mwenyewe natuma watu wananiletea.
Sasa mke wangu wewe. Yaani iko hivi. Yaani yule tumemdanganya vile akishaingia kule 18, akishalipa hela tu. Na akija kudai bana maji yako wapi? Na bana bomba lilikuwa pale lakini sasa hivi bomba limehamishwa, limepelekwa mbele kule. Kwa hiyo hawezi kudai tena yake bana nipende langu bana niondoke kwa sababu maji yapo mbali, haiwezekani. Hapa hela tushakula hapa.
Mume wangu kiboko sana wewe. Ah, wewe kweli dalali hapa. Ila fanya mpango uvute maji hapa. Kwa sababu yule mdada wa watu atakuwa na matumaini maji yapo, afu maji yakawa nini? Hamna. Kwa hiyo jitahidi katika siku mbili hizi vuta maji, weka hata bomba pale tupate maji ndani bwana.
Kweli? Basi mke wangu, kwa hilo ondoa shaka. Mimi kuna hela yangu kule nafuatilia kule kwa sababu tuenda kufanya kazi kule. Kuna hela yangu nikishaipata kwa navuta bomba kabla yeye hajafika. Namwahi kuvuta bomba. Nikishamvuta bomba afu ndo namuelekeza na yule kasema hela ataniletea.
Kwa hiyo mmemalizanaje?
Sasa yule tumekubaliana analipa miezi 8. Miezi 8. Sasa katika miezi 8 hii nachukua miezi miwili 60,000 na kupatia wewe mke wangu.
Oh, Baisa mnakupenda.
Mke wangu. Naona unacheza game hapo.
Ndugu yangu, game hii ndio huwaga inanifanyaga nikaga tu mawazo yangu, niko na mawazo yangu. Hii ndio inani.
Sasa hata kunirushia utake sitaki siku nakwambia nirushie.
Kwani mimi mume wangu bando sina. Wewe weka bando hapa fuli kama sijakurushia.
Sawa kabisa.
Mbona leo mapema umerudi?
Ah, sasa unajua tena bwana nakaa kule wewe, nakaa unakaa kule unakunywa kahawa mpaka hela utaje kuisha bure.
Mume wangu, afu si wanasema ile kahawa ukinywa unakuwa hata ulali hauna usingizi.
Ni kweli ile sio, yani usipendelee sana kunywa kule, maana unakaa macho yani. Wewe acha tu.
Sasa mume wangu wewe unakunywa mikahawa yote ukae macho ugundue nini?
Na ndo hapo sasa. Ila wengine wanakunywaga ile wanakaa macho ile kutafuta watoto, wengine wana kazi zao za kufanya usiku ni kompyuta, kwa hiyo anakuwa pale anakuwa macho yote yanakuwa kwenye kompyuta.
Kuna wengine wanakuwa macho kutafuta watoto.
Kutafuta watoto.
Wanawagugu au wanafanyaje?
Si unajua tena. Ila tuachane na mke wangu.
Ah, bye eh.
Ah, ila mke wangu bana. Yaani nilikuwa napenda kweli tungeongeza mtoto wa pili kwa sababu yule Aisam kishakuwa yule. Tupate mtoto wa pili bwana. Tumpatie dada yake yule. Sana kaa peke yake upweke. Sisi tunaongea kule angalia tu tunamwacha anacheza peke yake na kwa sio vizuri.
Kwani mume wangu alikwambia Aisam sasa hivi yuko mpweke nani? Zai yule pale ameshakuja. Atakuwa anacheza na Zai.
Ah, sawa Zai, lakini Zai si mpangaji tu. Sasa siku yake kodi yake imeisha, hana hela sana ama atacheza na nani?
Hawezi kuwa leo wala kesho.
Unajua ni shemeji? Ulichokiongea wewe cha kweli. Unajua Haitham sasa hivi amekuwa kidogo ni mkubwa. Kwa hiyo sio vibaya mkimtafutia mdogo wake, itapendeza zaidi alafu nyumba itakuwa inachangamka vizuri tu. Kwa hiyo sio ni kibaya dada.
Yaani unajua Zai, najua unaongea hivyo kwa sababu hujui ulezi ni nini. Kwa sababu huna hata mtoto hapo ulipo. Wewe subiri upate mtoto wako huyo mmoja ndio utajua mimi hapa naongea na maanisha nini. Na hata mahospitali mume wangu, kliniki tunashauriwa kwamba baada ya kujifungua at least mama ukae hata miaka 4 hadi 5 ili mwili urudi kuwa sawa sasa na uwe tayari kwa ajili ya kupokea mimba nyingine. Sasa mume wangu mimi kulupu tu mtoto ndo kwanza ana miaka 3 yule kulupu nishike tena ujauzito tutachekwa. Mke wa ustazi, ustazi hajui kujishikilia, kazaa mapacha wa nje. Mume wangu kashifa hiyo kuweza.
Amna dada. Mbona kuzaa ni kawaida tu. Alafu mimi sidhani kama kuna mtu ataona nyinyi wa ajabu. Unajua nyinyi mmeoana eh? Nyinyi ni wanandoa. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ataongelea nyinyi vibaya. Nyinyi mna haki ya kuzaa muda wote ambao mnajisikia au kutozaa kwa sababu nyinyi ni wanandoa. So kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anatoka pembeni atasema mbona wale wamezaa haraka haraka, mbona watoto wao wamefuatana? Si kweli. Mngekuwa hamjaoana mmekutana tu huko mnazalishana tu mtaani. Kiukweli watu wangewasema vibaya, lakini nyinyi mmeoana, sio mbaya.
Alafu kitu kingine mke wangu, mpaka watu eti waseme eti bana ustazi kazaa kwa kubambia nani kwa kubebesha na watoto. Sasa wewe inawahusu nini? Wewe ni mke wangu. Sijakuchukua bure, nimekuoa. Tumeenda hadi msikitini, watu wote wanajua. Kwa hiyo hatuna shida hapa nyumbani, kila kitu kipo.
Usijali ustazi. Mtoto nakupa mtoto mwingine. Tena tumeniambia mtoto wa kike.
Na ndo Wa kike mke wangu.
Nakupa mapacha wa kike.
Ah, nitafurahi sana na ndio maana nakupenda sana mke wangu Roda.
Au sio?
Nakupenda sana. Zai, kakubali.
Kwaona nishtakia kwa Zai eh?
Si yupo mshahidi hapa.
Aya.
Mimi nimemsikia akakubali. Unajua nini? Unajua ni vizuri sana kusikilizana eh? Mke amsikilize mumewe na mumewe amsikilize mkewe. Kwa hiyo nyinyi nahisi ni vizuri mngepanga vizuri. Yaani mngekaa chini mkajadiliana kwamba ni sahihi au si sahihi.
Ila mngesikilizana ingependeza, japokuwa mimi sikuwahi kuolewa, ila nahisi ni vizuri sana mwanamke akimsikiliza mwanaume na mwanaume akimsikiliza mke wake, sababu nahisi mtakuwa mnajenga vizuri sana.
Basi zai sisi tunashukuru mume wangu. Nitakupa twende.
Basi mkwangu nashukuru. Sasa hebu basi nirushie game hii.
Ili nitaku au njoo bando.
Ndio nataka nikacheze sasa hivi. Bando.
Nikijiunga pale mume wangu nitakupa. Yaani Chanongwa, nimerudi kwako tena. Ndoa yangu sasa hivi inawaka moto. Yaani ndoa yangu sasa hivi iko hivi moto ninavyokuambia. Yaani hapa nilipo asubuhi sina amani, mchana sina amani, usiku sina amani. Ustazi kachachamaa hatari. Anataka mtoto. Hivyo nakwambia asubuhi ukinywa chai, kwenye chai anavyokusema nataka mtoto, chakula nataka mtoto, usiku nataka mtoto. Yaani nimekuwa ni tafalani tafalani tafalani. Nyumba yangu mwenyewe lakini naona kabisa mbona anza kwa mtihani. Kwa udugu mimi kilichonileta hapa kikubwa. Yale majambo tuliyoyafanya yale naomba tuyasitishe. Nimpe mtoto huyu bwana. Alafu nikishamzalia mambo mengine tutaendelea.
Daroda, kuhusu kuyatoa hayo majambo naona haiwezekani. Kwa sababu mimi ninavyojua iko kitu nilichokupa kinatumia miaka 3. Sasa wewe yani hata miezi hauna. Ndio kwanza una mwezi mmoja, alafu twende tukakitoe. Haya, wewe unategemea mimi yule mtu atanichukuliaje mimi?
Chanongwa, nadhani unaniona nilivyo. Nimepauka ghafla. Jaribu kuvaa viatu vyangu. Yaani wewe jaribu tu kuimagine mpaka nakuja katika muonekano huu ni jinsi gani nimebanwa. Mume wangu sasa hivi ni amekuwa anaongea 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 anaongea. Sasa nataka niinusuru ndoa yangu. Naona kabisa mimi ndoa yangu inaenda yani kuisha, inateketea. Kisa tu mtoto. Na ukiangalia ni mume wangu wa ndoa. Kwa mimi naomba tukitoe. Tukishakitoa mimi nizae. Nikishazaa shoga yangu nakwambia yani naweka hata cha miaka 10 sijali, lakini nimzalie tu mtoto wa pili. Basi hilo tu ndugu yangu.
Daroda, sikiza nikwambie. Yule mtu hata nikisema nitoke hapa niende nikaongee naye, haitosaidia kitu chochote. Kwa sababu mwenyewe hivyo vitu natumia na navijua. Yaani at least ungekaa hata miezi 3 tu. Alafu ndo tungejua sasa tunafanyaje. Lakini hivyo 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 tumwende tukamfuate tu hivi, atatuona mimi mjinga na wewe mwenyewe mjinga vile vile.
Kwani huyo mtu ni si mwanadamu? Simjui tu mimi hata, yani ningekuwa namjua hata ningeenda mimi mwenyewe ningeongea naye. Kwa sababu pointi ambazo ningempa na imani angenielewa. Sikia nikwambie, wewe huyo na imani unamuweza. Yani mshafanya mambo mengi. Kwa kwenye hili lazima tu atakusaidia. Chanongwa mdogo wangu, mimi nyumba yangu sasa hivi inafuka moshi. Yaani tena moshi ule mzito, yani nyumba yangu inafuka muda wowote inaungua. Sasa nataka kuinusuru mimi ndoa yangu, udugu wangu. Hem, nitoe mimi haya madhara haya nitoe. Niondolee chikiza kwanza.
Yaani hapo Daroda mimi cha kukusaidia tu kwamba ungeenda kukaa kwanza hata miezi 3 at least. Alafu ndo urudi twende tukaongee na yule mtu. Anaweza katusua. Lakini sasa hivi tu kirahisi rahisi namna hiyo, na ndio maana mwanzoni nilikwambia uzae hata watoto wawili. Unaona sasa madhara yake. Na maustazi mimi kama ninavyowajua wanapenda kuzaa kama nini. Wakishatoka msikitini wanataka kuzaa tu muda wote.
Unajua mwanzoni nilipofanya nilijua mume wangu mimi namuweza. Tutayaongea, lakini kwa kadri yani utafikiri kuna mtu kamboost kichwani mwake, yani kutwa yani yeye akilala akiamka ni mtoto. Sasa mimi sitaki hii kesi ije ifike nyumbani. Maana wakishaanza kushirikishwa wana ndugu tena, maswali yatarudi tena kwangu, kwa nini mimi sitaki kuzaa na nimeolewa? Ushanifahamu? Ndio maana mimi hili jambo silitaki. Ndio maana nimekuja kwako mdogo wangu, tulizime kimya kimya kama nilivyokuambia. Tulilianzisha wawili, tulimalize wawili. Labda mtu wa tatu huyo uliomuingiza huyo ambaye ametufanyia huu msaada. Niko chini ya miguu yako mdogo wangu. Nisaidie. Nahisi naumbuka. Hii ndoa yangu inaenda kuvunjika kizembe sana.
Daroda, yani hivyo vitu hivyo nilivyokupa hivyo, mimi mwenyewe navitumia hivyo hivyo. Kwa navijua. Yaani hata nikisema niongee naye yule mtu tukae tuongee, haitosaidia kitu.
Shem.
Shemu kama shemu.
Shemeji yangu niambie.
Safi tu mzima.
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Mimi mzima. Naona upo na kadogo.
Asam. Mwamkie shangazi.
Maba mzima. Sasa hapo ingependeza zaidi ungekuwa na hao Yaani mmoja kama hivyo umembeba hivyo, afu yule mwingine unamshika mkono ile.
wawili. Shemeji kwa kweli?
Yaani ingependeza sana.
Kweli ingependeza nikiwa na wawili. Sasa ungependa awe wa kike au wa kiume?
Kwa vile huyu wa kiume, sasa hivi ungekuwa na wa kike.
Na eti Sam. Unahitaji kupata mdogo wako? Kweli?
Itakuwa vizuri shemeji, hebu kaeni bwana muongee.
Basi shemeji, ondoa shaka. Mimi kwa sababu swala hili ni la ndoa, sio la peke yangu. Sasa nikisema peke yangu nitapata wapi mtoto? Leo niende kwa mama yake nimwelekeze, bwana mama mtu, mimi nahitaji mtoto wa pili. Kwa hiyo itakuwa fresh tu, haina shida shemeji yangu, wala usio na hofu, tutapata.
Umeona hata mtoto ananisupport. Cheki kwanza mlivyofanana, yaani mpaka la.
Basi haina shida shemeji, nitalifanyia kazi.
Alafu sasa ulivyofanana naye. Yaani copyright babake.
Basi haina shida. Mimi ngoja niende bwana.
Sawa shemeji.
Ah, shemeji.
Shemeji ustazi.
Bwana. Moda, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Mimi nashindwa kuelewa ndani kinachoendelea nini? Maana yake nilikwambia tangia muda mrefu, bwana nahitaji mtoto, nahitaji mtoto wa pili. Mimi nimechoka kukaa na mtoto mmoja tu. Sasa kile ninapokuambia, sasa napata miezi 6. Sielewi chochote kinachoendelea. Tatizo nini?
Hivyo Baisam, unajisaulisha au nikueleweje? Ulishai kuniambia humu ndani kaa hivi nikakwambia leo sikai. Eh? Kila kitu tumefanya, jitihada zote tumezifanya. Mimba haitaki, sasa tufanyeje? Eh? Mimi Mungu kusema nimpigie simu Mungu, haya Mungu, naomba uniwekee mtoto mtumboni huyu Ostaz Midevu ananisumbua.
Mimi najua, mimi ndo baba mwenye nyumba hapa. Mama mwenye nyumba. Kwa hiyo kile kitu chochote tunashauri tushauriane. Sasa nimekushauri tangia muda mrefu. Kwa nini miezi 6 sasa inafika? Na sio chochote unakula tu ndani. Kila kitu nakuletea unakula tu.
Na nimeshakwambia mtoto atakapopanga Mwenyezi Mungu majaliwa nitashika ujauzito. Kwa nini mara kwanza ujauzito nimeshika alafu sasa hivi ujauzito nishishike? Mipango ya Mungu bado. Ushafahamu? Kila mtoto anakuja na shani yake, kila mtoto anakuja kwa muda wake. Kwa hiyo unanipelekesha hivyo inakuwaje?
Nasemaje? Kwa hiyo kutoka nyumbani kwako umekuwa tu hapa, sio? Mimi kuleta mimi kuoa hapo, kukuleta hapo, nataka watoto. Unizalie mimi watoto. Sija kuhitaji wewe kuna hapa kula. Unakuja choo tu.
Mimi mashine yako eh? Kwa hiyo unataka nifanye nini? Unataka niteme? Wewe ulivyonitoa kwetu. Ulinitoa kwetu mje kulala hapa je kuzaa. Utazaa bila kula. Tuheshimiane. Baisa mtuheshimiane. Labda Mungu ameniandikia mtoto wangu mmoja.
Alafu usinikoromee.
Ah, mimi sikukoromea kwa sababu unaona tunapofika. Yaani utafikiri uko ulikotoka umekunywa vile. Wewe ni shehe mkubwa, ni ustazi mkubwa, lakini nakuona sasa unavuka mipaka mume wangu. Yaani naona kabisa unanivunjia heshima. Mimi ni mke wako. Alafu kama ulitaka amani, ungetoka huko ulikotoka, tungeingia ndani, tungeongea. Unakaa unaniongelea hapa nje ili iweje? Unaniona unaonyesha picha gani mimi kwa majirani? Wajua kwamba sitaki kukuzalia mume wangu au nini?
Sasa mara Esau sijawahi kukupiga hata siku moja. Sasa usije ukajaribu siku moja nikatoa mkono wangu nikakupiga, nitakuja nikuumize. Ninakwambia kweli. Sasa nikwambia hivyo. Utaki utanipa mtoto, utaki utanipa mtoto.
Mimi sitakuonyesha kidole.
Usitaki kunichanganya. Nilikwambia nahitaji mtoto hapa.
Huyo mtoto atakuja kwa majaliwa yake Mungu. Mungu akisema hivi sasa hivi ni hao wanandoa na hapa mtoto anakuja. Mimi sio Mungu, mimi sio malaika na mimi zote kupanga mtoto. Finish. Sitaki makelele yako mimi.
Loda, Loda. Chani kidogo. Nakwambia unataka mtoto unataka kunizalia. Sasa nakwambia hivi, mimi naondoka hapa. Yaani hapo nikirudi nataka majibu ya halali, nataka majibu yalikuwa kamili. Kama mimi nimepata mtoto mpumbavu mkubwa. Sasa una wako unajua ni wako sereka, mpumbavu.
Kama kawaida yako mguu wa kutoka. Yaani hapa ulikuwa unatoka mwenzangu unaondoka. Au sio? Yaani leo imekuwa kama bahati nasibu mimi na wewe kukutana hapa. Yaani kama Mungu ametukutanisha. Kwani dada mbona tulii kwako? Kwani kunifanyia hivi ni kitu gani? Eh? Au unachokiona unaona kwa sawa unachonifanyia?
Daruda, sasa kwani kuna kitu gani ambacho nilichokufanyia mimi cha ajabu?
Mara ya mwisho natoka hapa kwako tulishakubaliana. Baada ya miezi fulani. Shoga yangu ile miezi imefika. Hii inaenda wiki ya pili sasa. Mimi ndo mwenye shida na mimi ndo nikaja kwako. Lakini kila nikija kwako, mlango kule umefungwa, mlango huku umefungwa. Kila nikija mlango umefungwa. Leo tu nikasemaje kule kumefungwa. Nipitie hivi ndo napita na kuona huyu hapa unataka kuondoka. Udugu wangu ina maana wewe umejisaulisha. Hujui Au yani inakuwaje? Sikuelewi.
Sasa wewe Daroda, unavyosema eti mimi kila siku niendelee kukaa hapa, mimi na maana zindiko. Wewe unijui mimi kama na mambo mengi. Eh?
Haya, tuachane na hayo.
Sio zindiko.
Tunafanyeje? Yaani mimi leo nimekuja kwa swala hilo kwa sababu miezi mitatu nimeshavumilia. Ninavyoongea na wewe Chanongwa, mimi ndoa yangu ipo hoi taabani. Ndoa yangu ipo ICU. Muda wote inakata roho. Yaani mpaka imefikia dakika hii nimevurugwa, sielewi naikomboa vipi ndoa yangu. Kwa hiyo unanisaidieje?
Daroda, yani nakuona kama umekuja nyumbani kwangu kiushari. Eh? Mimi sasa hivi siwezi nikakusaidia. Sasa hivi natoka. Labda uje siku nyingine. Kama
Tutoke wote twende kwenye mishemishe wote, tukirudi tunaenda kwa hiyo kungwi wako.
Ha, Daroda, mimi kwenye majambo yangu mimi waga siendagi na mtu. Naendaga peke yangu. Asa wewe mpaka uende kwenye majambo yangu wewe kuhusu nini?
Ai shogangu, hata kama guest mimi nitakaa mlangoni, wewe utaingia ndani utafanya yako, ukimaliza tunaondoka na safari zetu. Dada, yani hapa leo nimekuja kupata muafaka wa ndoa yangu. Swala la mimi kuja wewe unisaidie isiwe fimbo ya wewe kunifanyia makusudi. Sijajua unanifanyia hivi kwa sababu mwenzangu tamu ya ndoa huijui. Maana toka uzaliwe tamu ya ndoa wewe huijui. Unanifanyia hivi mwenzangu kwa sababu hujawahi kuzaa, eh? Mayai yako ushaelia chips shoga yangu, mimi sielewi. Unanifanyia hivi kwa sababu tu una wivu, sijaelewa mpaka dakika hii wewe mtoto una nia gani na ndoa yangu? Yaani mpaka naongea hivi Chanongwa, nimechoka, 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 nimechoka. Yaani wa mabodaboda wako wewe ambao unaona wewe muhimu, wale za mimi niko natembea na yaani waendesha taxi, sio wa bodaboda wanachukua za mkopo. Ushanifahamu? Wewe umekataa kunisaidia, mimi najua linalimalizaje. Nyumbani kwangu wamejaa maustazi, mashehe kwa mashehe, wanapiga dua zao, wanajua mimi na mdudu labda ananinyonya uzazi. Kumbe kuna mbwa mmoja tu kikaragosi kimoja kimekaa huku kinalandalanda.
Na ndio huyo huyo mbwa mmoja ndio alikufanya mpaka ukasaidika ukawa hivyo. Sawa?
Nikawaje?
Mimi sitaki kelele hapa, sitaki nikujazie nje kwa sababu mwenyewe kichwa changu nakijua jinsi kilivyo.
Wewe una kichwa gani shoga yangu?
Upo.
Una kichwa chochote? Kichwa chako hiki kinawaza wanaume. Hapo ulipo tayari ushamdownload mmoja ndio wewe unamfuata.
Na sio kumdownload hadi mume wako nimemdownload pia. Upo.
Hey! Mume wangu umemdownload. Utembee na mume wangu ungekaa hapo, ungezurura. Mume wangu angetaka angekuweka mke wa pili, hana michezo ya zinaa kwa taarifa yako.
Ningetaka mke wa pili ningeupata, sawa?
Lo, ungepata kwangu mimi?
Na ndio maana mimi sitaki mke wa pili, ndio maana nilikuwa nakaa peke yangu.
Kwangu mume wangu mimi? Huwezi kumpata mume wangu labda ndani ya silani, labda uende ukaroge. Na yani utambaa sana.
Kwa kitu gani? Kwa kitu gani mume alichokuwa nacho mpaka nisimpate?
Nakwambia hivi, level zako wote tunazijua hapa mtaani le.
Nikimpata muda wote namtaka na
Eti muda wote namtaka.
po kwenda mwana kwenda, wewe usiojua vibaya. Ah, mtu gani hujui kujishikilia.
Nakwambia hivi nikirudi hapo, nikirudi.
Lione kwanza limama lijitu lizima limeshindwa huko linakuja.
Eti mume wangu akujua wewe. Ukifunuliwa unanuka. Si ningekuja ningesikia uvundo kule ninapomfulia nguo zake.
Lione kwanza, sijui likoje.
Wazimu.
Shemeji, unajua kwa nini mkeo hataki kukuzalia mtoto wa pili?
Sifahamu.
Mimi hiyo sababu naijua.
Unajua?
Mkeo alinifuata nyumbani kwa sababu mimi kuna vitu huwaga navitumia, na ndio maana unanikuta mpaka hivi leo sina mtoto na sitarajii mtoto.
Du.
Kwa ukweli nikamuuliza kwamba mumeo anajua hili swala, kwa sababu hili swala ni kubwa sana. Akaniambia wewe ni mtoto wa kiume, mambo mengine ya kike hustahili kuyajua. Kusema ukweli mimi nikampa zile dawa, na ndio maana unamkuta vile anatumia, ndio maana unamkuta hapati mimba.
Aisee. Huyu Roda huyu. Roda huyu kabisa amekufuata ndio umemwelekeza kitu kama hicho. Sasa mbona mmefanya vitu ambavyo sijavipenda kusema kweli. Kwa sababu gani? Yule ni mke wa mtu. Eh? Mbona mimi hajanishirikisha kitu kama hicho?
Shemeji, sasa hayo ni yake yeye, kwa sababu mimi nilimuuliza na akaniambia kwamba wewe hustahili kuyajua hayo mambo. Eh? Kikubwa tu hapa shemeji yangu ndio hivyo, mkakae na huyo mke wako mzungumze vizuri, na kama mkielewana iko kitu kinaweza kikawezekana tukakitoa.
Eh? Aisee. Kumbe wanawake mna mambo makubwa hivyo. Wanawake mnafichana siri. Sasa nataka maji kumwagika ndio mnaanza kusema vitu kama hivi. Jamani, kweli?
Amna shemeji, sio kwamba maji yametufika shingoni. Mimi nimeamua tu kukwambia kwa sababu shemeji yangu mimi nakupenda sana, na ndio maana nimeamua nikwambie. Na vitu ambavyo anavitumia mkeo ni uzazi wa mpango.
Huyu Roda mke wangu anakosa nini nyumbani? Mbona kila kitu tunaambizana? Kwa nini kitu kama hicho afu kikubwa anashindwa kunielekeza mimi mume wake? Mimi naita hadi na mashehe nyumbani amwombee. Kuna nini? Kuna kitu gani kinachomtafuna mke wangu tumboni huku? Kumbe mna mambo makubwa nje ya familia yangu. Ah! Siamini kabisa. Tena siamini kabisa kama ingekuwa hivyo.
Mke wangu anafanya mambo bila kunishirikisha.
Kaniambia kwamba nyinyi ni maustazi, mtoto mmoja anawatosha. Ya kwenu nyinyi ni majuzuu tu.
Basi shemeji, mimi nashukuru. Tena nashukuru sana kunifikisha ujumbe. Mimi nitalifanyia kazi. Nitalifanyia taratibu. Yaani niende ngazi mpaka ngazi. Nijue chanzo kimeanzia wapi. Shemeji, asante sana. Nashukuru sana.
Asante nawe kwa kuja.
Mimi naweza nikakuelewa kwenye hili. Lakini vipi kuhusu mke wako?
Kuhusu mke wangu, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi mke wangu amenikosea sana. Na katika watu walionikosea nahisi katika dunia hii mke wangu atakuwa namba moja. Sikutegemea kama angenifanyia vile. Na ndio maana nikaamua kumtafuta mtu na nimekutafuta wewe Zai. Nahitaji kutuliza moyo wangu, nahitaji nitulie.
Mimi nimekuelewa, na hata kama amekukosea, sidhani kama anastahili kufanyiwa hichi ambacho unamfanyia.
Wewe hujui tu. Hujui kiasi gani mimi nakuumia katika moyo wangu. Mimi mke wangu amenitia nyongo, yani ninapomuona tu, yani nahitaji sio yani nahitaji sio nimkamate nimpige. Maana ameniuzi sana. Sikutegemea swala kama lile. Limeniumiza. Wewe hujui tu.
Basi mimi nimekuelewa, lakini
Zai. Lakini wa nini? Lakini wa nini sasa? Nimeshakwambia, nimeshakuelekeza kila kitu. Hapa kazi kwako tu. Hebu jaribu kuelewa hisia zangu. Au unahitaji mimi niteseke? Unahitaji mimi nikienda huku nipate shida ninapokuona ninatoka nje na kuona pale unachota maji niwe naumia. Naumia huku na huku. Kwa nini unafanya hivyo? Acha hizo bwana.
Basi haina shida. Kama unahitaji mtoto, anaweza kupatikana na tunaweza tukazaa mtoto tukamlea. Mimi nataka nikwambie tu, nahitaji kusikia usalama wangu kutoka kwako. Unanihakikishia vipi kwamba mimi nitakuwa salama? Na kingine mimi sihitaji ugomvi. Sitaki ukorofi na mtu, sitaki kugombana na mtu. Na ndio maana naongea maneno yote haya.
Sawa. Sasa ukisema hivi tusigombane, basi wewe naomba unikubalie. Naomba niwe na wewe. Mambo yote yatakuwa vizuri.
Basi hilo halina shida. Hilo limeisha. Na kingine, hata kama umeamua kumfanyia mke wako hivyo, sitaki ifikie hatua kwamba unaamua kumwacha mkeo au unaamua kumtenga au kumfanyia kitu chochote ambacho ni kibaya. Mimi sitopenda na sitofurahia. Na mimi sitaki kuwa sababu ya nyinyi kuachana. Siamini kwamba wewe umpendi mke wako. Naamini kwamba unampenda sana. Na ndio maana mpo wote mpaka leo. Kwa hiyo kama unatupenda sisi sote, jaribu kugawa upendo kwangu mimi na kwa mkeo.
Sawa Zai, unajua nini? Na ndio maana nafanya hivi. Sihitaji kwenda nyumbani kule. Nyumbani ninapomwona mke wangu naweza nikamfanya kitu kibaya. Na ndio maana nimekutafuta wewe. Nisiende mbali, ndio maana nimekutafuta wewe. Sihitaji kumuona, nahitaji moyo wangu utulie. Nahitaji nitulize akili zangu. Kaniuzi sana. Na ndio maana nimekutafuta wewe.
Sawa, mimi siwezi kukupinga. Madam umezungumza wewe na umeongea yote hayo. Kikubwa tu nihitaji kusikia usalama wangu kutoka kwako. Umenihakikishia kwamba mimi nitakuwa salama na hakuna mtu ambaye atanisumbua. Basi hilo halina shaka. Hayo mengine nahisi tutazungumza au tutaendelea kuyafanya.
Asante sana. Asante sana na nashukuru kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Sikutegemea, maana naona wewe ni tulizo la moyo wangu. Nakupenda sana. Nitakupenda sana. Zaidi ya sana.
Sawa. Mimi nimekuelewa na siwezi kukupinga kwenye hilo. Kikubwa tu zingatia nilokuambia.
Sawa. Haina shida.
Unajua wewe unazingua. Kwa sasa hivi umebadilika sana. Kwa sababu muda wote nataka kukaa na mimi. Muda wote tukae mimi na wewe tunazungumza. Hauwezi kama mkeo atajua kama mimi na wewe tuna mahusiano.
Hilo nalijua. Tatizo ni yule, tatizo mke wangu mimi kanikosea na ndio maana sihitaji kabisa kukaa naye. Na ndio maana muda wote nahitaji nikae na wewe Zai. Kwa nini unanifanya hivyo?
Mimi sidhani kama nakufanyia kibaya. Ila nahisi kama wewe ndio unanikosea. Na hata kama umegombana na mke wako usimfanyie kama unavyomfanyia wewe. Hata kama unakupunguza mazoea na yeye, lakini usipunguze moja kwa moja mpaka mwenyewe anajua kabisa kwamba mume wangu hapa ananipunguza mazoea na mimi. Jaribu kutenga muda, muda mwingine unakaa naye na muda mwingine unakuja kwangu mimi. Mimi tumia muda mchache sana kuwa na mimi, kwa sababu ukiangalia ni mke wako yule.
Zai, ina maana unipendi?
Mimi sina maana hiyo, na simaanishi kwamba mimi sikupendi wewe. Mimi ninachokitaka haki iwe kwa wote.
Yule ni mkeo ambaye umemuoa na mimi ni mtu tu ambaye nimekuta na ndoa yenu. Kwa mimi sio sababu ya kuvunja ndoa yenu.
Shemeji. Sasa hizi.
Safi, habari.
Makubwa. Salama.
Aisee. Hapa sasa mama ameharibika. Kambi imeingia watu.
Yaani hata mimi mwenyewe naona kabisa hapa hapafai kukaa tena, kwa sababu nahisi wale lazima utaenda kumwambia mke wako kwamba tumemwona mumeo na mwanamke mwingine wamekaa kule. Unahisi mimi sura yangu nitaiweka wapi? Au unahisi mimi nitaishije kumtaa?
Wadogo zangu hao.
Afadhali tulivyokuona.
Unakuja kwangu? Twendeni.
Hamna, hata tunaishi hapa hapa.
Hapa hapa panatosha.
Hatukuchambi, sikiliza, mimi nimekuja kukupombea hapa. Nimetoka huko nilikotoka na shoga yangu tumemkuta mumeo. Kaka huko yupo na mwanamke, mwanamke sijai kumuona hata siku moja.
Samahani. Jasmine, Manka. Mnamzungumzia mume wangu hapa. Yaani mnaongea kama mnanchamba azifu, kama mnamuongelea mtu baki.
Ndio. Kwani sisi tumjui mume wako? Si ana mindevu?
Sasa kwa nini nikutanie yani?
Tumekutana huko kichochoroni na mwanamke kakaa chini.
Yule ni ostazi, mnajua eh? Hizi shutuma mnazoleta nyie.
Nenda utamkuta.
Ndio.
Wamesimama.
Wamekaa chini.
Wamekaa chini wameshikana mikono.
Sasa hivi.
Ndio.
Poa. Tutaonana.
Ah, poa. Tuondoke maanake ndio tushambombea, sisi tuondoke zetu hata hayatuhusu tena.
Nishatindinganya tayari.
Namsubiri hapa. Natokea wapi? Mungu wangu mimi na mwanamke tafahamika. Na simu kazima, au sio? Mwanamke nani huyu? Kakutwa na mwanamke. Nyumbani hajarudi. Nani huyu? Huyu mbwa aliyesimama na mume wangu. Ustazi anasimamaje na mwanamke? Ha? Yaani na simu kanizimia. Panaitwa nitakuja. Hata kama hili ni swala ambalo tungekaa chini tungeongea na tungesawazisha kama wanandoa. Mke wako nimeteleza, tunakaa chini tunaongea, na sio kibinadamu tu, hata kidini umenikosea, kwa sababu mimi sijafanya kosa hilo la kufanya wewe utoke nje ya ndoa yako. Sasa kwenye hili sina subira, sina uvumilivu. Ninavyoongea na wewe hivi, siwezi kuishi tena kwenye hii nyumba yako. Umenielewa? Naondoka.
Kabla kuondoka nisikilize kwanza. Kabla kuondoka naomba nikuandikie talaka ili ukienda uende moja kwa moja.
Hata shida na talaka yako. Yaani usije ukamaliza kabisa wino una peni zako, yaani ukasema unaniandikia mimi talaka. Naondoka mwenyewe. Kwa sababu sijafukuzwa. Ni mimi mwenyewe tu najiamulia naondoka zangu. Hii aibu baki nayo wewe mwenyewe. Hii fedheha baki nayo wewe mwenyewe.
Ah, sawa basi uchukue nguo zako uondoke nazo kama hutaki talaka. Mimi nataka nimlete yule mwanamke nikae naye hapa afu nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke sasa ana ujauzito. Wewe ondoka, mwenzako anakuja kukaa.
Na shida na nguo.
Sina shida na nguo Baitham. Mimi sikuja kuvaa hapa. Na kama unadhani mimi naziki sana na hizi nguo, baki nazo. Ziwe kama kumbukumbu ya kwamba ulishaishi na mke wako ndani na ukamsaliti, ukaenda kutembea nje ya ndoa yako. Kama kumbukumbu, unikumbuke kwa dharau ulizoniletea.
Zabibu. Sio dharau, hayo unataka wewe mwenyewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Wewe unafunga kizazi, mimi nilikwambia ufunge kizazi. Mimi nilikuleta hapa nimekuoa, uje nyumbani uje kula tu na kufunga vizazi. Mimi si nilikwambia hapa nataka watoto. Wewe mshenzi nini? Na nitaendelea kuzini mpaka ukome.
Kwa hiyo Chanungu, wewe unajisikia amani sana eh? Kuona mimi familia yangu inakuvunjika, ndoa yangu mimi na misukosuko. Yaani wewe kwako una amani kabisa, shwari kabisa, si ndio?
Nisikize Daroda nikwambie. Mimi na wewe nani kaivunja ndoa yake? Eh? Alafu Daroda, mbona unajisaulisha sana? Mara mwisho ulipotoka hapa ulisemaje? Kwamba tutaonyeshana. Kwa mimi nimeanza kukuonyesha wewe kabla wewe hujaanza kunionyesha mimi.
Na ni bora umeanza. Kwa sababu ningeanza mimi isingefika siku ya leo tukazungumza mimi na wewe. Nisikize nikwambie Chanungu. Wewe ndio sababu mimi sasa hivi sipo kwenye ndoa yangu. Nimeacha nyumba yangu kwa sababu yako wewe. Yaani wewe ndio umefanya mimi mpaka mume wangu dakika hii katoka nje ya ndoa yake, ana mwanamke mwingine, kisa tu maneno yako wewe, upumbavu wako wewe, ulienda kumwambia mume wangu. Hivyo lengo lako ni nini? Na mimi niishie kama ulivyokuwa wewe? Eh? Mimi ni mwanamke na heshima zangu. Ushanifahamu? Na ndio maana nilikuja kwako, sikutaka nizurule huko niende wapi niende wapi. Nikajua wewe ni mdogo wangu, ni msiri wangu wa mtaani. Nilishindwa ni kukaa nikafikiria kwamba mtu mwenye heshima zangu kama mimi sikupaswa kuja kuzungumza na wewe pakalaba. Bali hapo ndo, yani hapo nilipokosea.
Mimi paka la baa. Eh? Hivi mimi kama paka la baa, mbona ulikuja kuomba ushauri kwangu kama ulijua mimi paka la baa? Kusema za ukweli, mumeo nimemwambia. Na tena nimemwambia kila kitu kwa sababu haukuja nyumbani kwangu kiustaarabu. Upo? Alafu Daroda, wanawake wa mjini siku zote wanalilia ndoa. Wewe unaichezea ndoa. Eh? Kwa mara ya kwanza umemkosea mumeo, ukumshirikisha kitu chochote. Na angalia kuwa hiki kitu ni kikubwa mno. Alafu kwa mara ya pili eti umeondoka nyumbani kwako eti kwa sababu mumeo sijui ana mwanamke mwingine na tena ni mjamzito. He? Haya mambo yote kayasababisha nani kama sio ni wewe? Hmm? Alafu cha kukushauri tu dada Roda. Umeona jua hili? Bado ndo kwanza linawaka. Ko mimi kama mimi cha kukushauri tu ni heri ungeenda tu kumbembeleza mumeo. Nafikiri wewe ni mwanaume atakuelewa tu.
Sikiza ngombe Chanungwa. Kila mwanamke ukikutana naye, ukisimama naye, kauli yake ndio hiyo hiyo. Nikitaka ndoa muda wote naipata. Sio kwako. Yaani kwako wewe ndoa utaipata ndotoni, au ndoa zako wewe ni zile ambazo unazimaliziaga gesi na humo ndani mwako kubadilisha wanaume kama nguo zako za kuvaa.
Ndio kazi yangu.
Ila tuachane na hayo. Kikubwa nimekuja tu kuja kukushukuru. Asante sana kwa kunivunjia ndoa yako. Sawa mdogo wangu. Mungu akubariki. Hapa ulipoishia endelea hivyo hivyo. Sawa? Nimekuwa sana mdogo wangu. Sana. Ila kikubwa tu nilichokuja hapa nyumbani kwako kukwambia asante. Ulilolifanya kwa sehemu umefanikiwa, lakini haujalikamilisha. Haya ni makosa yangu mimi mwenyewe. Na kwa nini nimeondoka? Kiukweli nimemkosea mume wangu. Hiki kitendo cha mimi kuondoka nyumbani nakosea zaidi. Inanibidi nirudi nitengeneze na mume wangu, kwa sababu haya yote mimi ndiyo niliyolianzisha. Wa kulaumiwa ni mimi. Acha tukazungumze, nianze upya kwenye ndoa yangu.
Jamani, mimi na mke wangu hapa tulishauriana na kwamba mimi siwezi kuikimbia hiyo mimba, siwezi kukimbia ujauzito wako, kwa hiyo nitaulea bila wasiwasi yoyote. Au unasemaje mke wangu?
Ni kweli Tumekaa na mume wangu tumeongea na tulichokubaliana kwamba yeye ataelea ujauzito. Ila mume wangu mimi nilikuwa naonelea sio kulea tu peke yake, kwa sababu binti wa watu tayari ushamharibia maisha yake.
Sawa kabisa.
Hapo ana kazi tena aanze kulea ujauzito. Kikubwa kwa heshima ambayo tulionayo mume wangu, mimi kwa moyo mkunjufu nikiwa kama mke wako nimekunjua, nimeridhia kabisa wewe umuoe Zaina. Yaani asiwe tu mwanamke wa pembeni, ila awe mke wako halali kabisa. Mimi naona hii kidogo hata yeye mwenyewe itamheshimisha. Kikubwa sheria za dini zifuatwe, taratibu zifuatwe, tupeane majukumu yetu na nafasi zetu kama wake zako.
Sawa kabisa.
Sawa dada, lakini mi naomba unisamehe sana kwa sababu nahisi ni mtu ambaye nimekukosea sana. Sikutarajia hili litokee na wala sikuwaza kwamba ipo siku tutakuja kufikia huko. Mimi nilikuwa sina jinsi na ndio maana niliamua tu kukubali. Naomba unisamehe sana dada yangu.
Mimi usijali Zaina, wewe mimi hujanikosea chochote kile. Mwenye makosa hapa ni mme wangu, kwa sababu mme wangu yeye ndo alikufuata wewe, na hata asingekufuata wewe angeenda kumfuata mtu mwingine, ila kwa sababu limeshatokea hili, sina budi kukubaliana nao. Nilipokee mimi kama mke, na mpaka tu tumefikia hii wewe uwe mke mwenzangu, kwa sababu nimegundua kwamba wewe una makosa, na ukizingatia wewe mimi nakujua, nimeishi na wewe hapa. Mme wangu kikubwa, ili mimi nimelikubali mpaka dakika hii, kwa sababu sijui nani alaumiwe kati yetu. Nilaumiwe mimi, wewe au Zai. Ila sasa usitake iwe ndo tabia yako, ndo mchezo wako kwa kuwa unanifanyia vitu vya ajabu ukitegemea kuna msamaha. Na kwa sababu tu sheria inaruhusu wewe uoe mke zaidi ya mmoja, basi leo umeniletea Zai, kesho ukaniletea mwanamke mwingine, ukaniletea mwanamke mwingine, mme wangu, kuna maradhi. Kwa hiyo kama umekiri kwamba uliteleza, umekosea na unakwambia kosa, mtenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Kwa hiyo ukinifanyia tena kingine mume wangu nitajua umenidhamiria. Na hilo sitokuelewa kiukweli. Tunaelewana shaka?
Mimi nimekuelewa kabisa mke wangu, nashukuru kwa maneno mazuri. Sikutegemea, maana nikajua hapa itakuwa vita tu, lakini umenipokea vizuri, haina shida Zai. Nitafanya taratibu zote za kidini, nitakuoa na wewe utakuwa bi mdogo na wewe utakuwa bi mkubwa. Kwa hiyo naomba jamani, naomba kati yenu nyinyi, naomba sana muheshimiane. Kwa hiyo chochote kinacho ndani hapa inabidi tushirikishane, sisi tumeshakuwa familia hivi. Hai Sam, mdogo wako anakuja. Mama mdogo Zai anakuletea mdogo wako. Jamani, nawapenda sana wake zangu. Sitoweza kuwasaliti tena, na waahidi nitabaki na nyinyi mpaka kufa kwangu.
Sawa, hilo halina shida. Mimi kwanza nashukuru kwa yote, kwa sababu sikutegemea kwamba tungefikia huku au ingekuwa hivi. Mimi niseme tu nawashukuru dada pamoja na ustazi. Na kuanzia leo tutaishi kama familia. Sikuchukii na wewe sitaki.